Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa vita vya Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alizungumza na Rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa njia ya simu Jumatano jioni, muda mfupi baada ya chama cha Republican kushinda uchaguzi. Shirika la Axios limechapisha makala kama saa moja iliyopita ambayo vyanzo viwili vilivyojulikana vilielezea jinsi mazungumzo yaliyoendelea. Axios linaandika kwamba vyanzo vilifahamika yaliyomo kwenye mazungumzo kwa undani. Je, yapi yaliyozungumzwa? Mazungumzo hayo yalichukua dakika 25 na bila kutarajia pia yalimjumuisha mfanyabiashara Elon Musk ambaye alimuunga mkono Trump kikamilifu wakati wa kampeni zake za uchaguzi. Baada ya Zelensky kumpongeza Trump kwa ushindi wake, rais huyo mteule alijibu kuwa ataendelea kuiunga mkono Ukraini, lakini hakuingia kwa undani. Sio vyanzo viwili bali ni vyanzo vitatu vilivyothibitisha kuwa Zelensky alihisi mazungumzo yalikwenda vizuri na hivyo wasiwasi wake kuhusu ushindi wa Trump haukuongezeka. Kulingana na mpatanishi mmoja wa Axios, baada ya mazungumzo Zelensky aliachwa bila hisia za kukata tamaa. Katika mazungumzo hayo, Musk kwa upande wake alisema ataendelea kuiunga mkono Ukraini kwa kuipatia njia ya kufikia vituo vya mawasiliano vya satellite vya Starlink. Amekuwa na utata kuhusu hili siku za nyuma. Musk alikataa kutoa maoni yake juu ya taarifa za vyanzo kuhusu maudhui ya mazungumzo hayo. Zelensky alikutana na Trump huko New York mnamo Septemba. Tangu wakati huo, wasaidizi wake wamedumisha mawasiliano na Trump ambaye amezungumza hadharani kuhusu Ukraini na rais wake wakati huu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.